Kuzindua nyaraka hizo mbalimbali za tathmini. Lakini jambo la pili ni kusaini mikataba ya makubaliano na wadau mbalimbali ambao wameridhia kushirikiana na serikali na hasa ofisi ya Waziri Mkuu katika kuimarisha masuala ya ufuatiliaji na tathmini nchini. Ninawashukuru sana Uongozi Institute lakini na Chuo Kikuu Huria kwa utayari wenu na kuweka historia ya kuwa wadau wa kwanza. Lakini tunachojivunia ndani ya serikali, makubaliano mnayoyashuhudia leo ni makubaliano ambayo ofisi ya Waziri Mkuu inaingia na wadau wa ndani ya nchi. Hicho ni kitu cha kujivunia sana. Taasisi zetu zimeonyesha utayari wao kuanza na jukumu hili na kuamua kukubaliana tuwe na makubaliano ya kutusogeza mbele katika kusimamia na kutekeleza ajenda hii ya ufuatiliaji na tathmini. Lakini tunaendelea kuwashukuru wadau wa nje, na kipekee leo tunashukuru JICA. Umeona tuko na JICA hapa. Wao pia wamejenga utayari wa kutusaidia kwa maeneo mengine. Ndugu zangu washiriki, nyaraka tutakazozindua leo ni pamoja na mwongozo wa utayari wa kutekeleza shughuli za ufuatiliaji na tathmini katika taasisi za umma, yaani Readiness Assessment Guideline, na hizi ni nyaraka muhimu sana kama nilivyosema. Lakini vile vile mwongozo wa tathmini, yani Evaluation Guideline, na nyaraka hizi muhimu zitawezesha utekelezaji wa majukumu ya ufuatiliaji na tathmini katika ngazi zote za serikali, kuanzia wizara, taasisi, sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa. Aidha, idara yetu ya ufuatiliaji na tathmini ipo katika hatua ya mwisho ya kukamilisha sasa mwongozo jumuishi wa ufuatiliaji na tathmini nchini. Kwa umuhimu huo, kila taasisi ya umma baada tu ya kuzinduliwa kwa mwongozo huu leo, na sio kesho, leo, na tunauzindua leo, basi tuchukue jitihada za makusudi za kuanza zoezi la kujifanyia tathmini na utayari wa taasisi zetu kutekeleza na kufuatilia mfumo wa ufuatiliaji na tathmini kwenye maeneo yetu ya kazi. Na tunachokiagiza hapa leo, taarifa za ufuatiliaji na tathmini kwenye maeneo yetu ya kazi zifike ofisi ya Waziri Mkuu kabla ya tarehe 15 Julai mwaka 2024. Watendaji wote tuko hapa, hakuna sababu ya kushindwa sasa kuanza kutekeleza majukumu haya. Na tumekutana hapa, tutapeana taarifa, tutapeana miongozo, lakini kikubwa ni utekelezaji. Swala sio ceremony hii, kitu cha msingi ni utekelezaji.
Tumeanza na wadau hawa ambao wametukimbilia haraka sana, lakini pia tumeona namna ambavyo taasisi zingine ziko tayari kuja kujumuika nasi kutunga mkono katika kuhakikisha kwamba jukumu hili linafanikiwa. Na tumefurahi kwa sababu ya maarifa ambayo wanayatengeneza, wanayajenga na kuyasambaza, na nyinyi ni mashahidi, mmeona hapa leo ilikuwa neno la salamu, lakini tayari tumeshaanza kupata lecture maridadi kabisa. Wengine wengi wako njiani kujiunga nasi katika swala hili la ufuatiliaji na tathmini. Ni matumaini yetu kwamba miongozo hii itasaidia sana kuondoa changamoto, kujenga uwezo, lakini kufanikisha jukumu la ufuatiliaji na tathmini katika nchi yetu. Taasisi hizi tutashirikiana nazo katika maeneo mbalimbali katika kujenga uwezo, lakini kufanya tafiti pia, kutengeneza maarifa na kuyasambaza ili nchi yetu iweze kuwa kitovu katika Afrika Mashariki na Kati au hata katika Afrika ambayo inaongoza katika weledi wa masuala ya ufuatiliaji na tathmini.
Katika Vision 2050 ya Tanzania ziko nguzo tatu. Ya kwanza ni uchumi shindani na jumuishi, ya pili ni maendeleo ya watu, na ya tatu ni kuangalia mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Waziri, ningependa kuwapongeza sana wewe mwenyewe, nikupongeze sana sana ndugu yangu Dr. Jim na dada yangu Sakina kwa kuja na huu ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu bila hiki mnachokifanya tusingaliweza kufikia katika hizo nguzo kwa ajili ya utekelezaji. Ombi langu tu kwa wale wahusika katika M&E Kupewa nafasi ya M&E ni jambo moja, lakini jambo muhimu ni kuhakikisha kwamba matarajio ya ofisi ya Waziri Mkuu yanafikiwa ili tuweze kutengeneza Tanzania bora ya kesho.
Hiyo inaitwa monitoring. Bila hiyo, most of us tuna SP nzuri, tunazo annual plans. Mwisho wa siku political appetite na growth tukiona kwenye magazeti na mitandao, tukija kukaa tunajiuliza mbona hatuna matokeo, kwa sababu tulishatoka kwenye monitoring. Ni muhimu kila taasisi ikafanya kwanza a simple M&E. A simple M&E ni ya kwenda kwenye backward. Ukikaa ukiangalia most of us here, hata vikao vya management vimekufa. Mimi na bahati ya kutembelea wizara nyingi tu, nikiongea makatibu wakuu waniambia kweli vikao vya management vinakufa. Kwa nini? Kwa sababu tunasema asipokuwepo katibu mkuu kikao hakikai. Utaratibu ni kwamba asipokuwepo anateua mtu, lakini lazima kikao kikae kwa sababu ni sehemu ya monitoring, na kikao kiandikwe minutes. Zile minutes next time zinakuja kama yatokanayo. Tulikubaliana kwamba hiki na hiki kifanyike, kimefanyika, kwa nini hakijafanyika? Tunakwama wapi? Ni sehemu ya monitoring. Evaluation inakuja mwisho inasema, are we where we were supposed to be?